Kiongozi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ametetea hatua ambayo ofisi yake huchukua ya kuondoa baadhi ya kesi mahakamani. Akizungumza mjini Nyeri kwenye hafla kushirikisha umma, Ingonga amesema kwamba hatua hiyo husaidia kuepusha umma na gharama ya kulipa fidia iwapo serikali itapoteza kesi na kisha kushtakiwa baadaye.
General is a member of the board. All those people.
Now, back to the
Samuel Kimori, the General Overseer,
with us. Good morning.
Such cases and continue with them. And our business as Ministers of Justice is not to be.
Na inafaa mjue kikatiba, ya kikatiba, mkuu wa mashtaka ya umma ana uwezo wa kutoa kesi yoyote, kesi, hakuna kesi ati high profile law, kesi yoyote kabla hukumu haijatolewa, any case. But shida ni kwamba mimi nikishtakiwa saa hii watu wote mnajua nimeshtakiwa, lakini mtu mdogo kule akifanya makosa yenye nimekosa, ameshtakiwa hapa Nyeri, hakuna amleti hata kwa news. So hata tukitoa kesi ya huyo mtu mdogo hamsemi, lakini mtu akiwa mtu mkubwa mnasema huyu ametolewa yake, inakaa kuna jambo. No, kesi inatolewa kwa mtu yoyote, na inafaa mjue ya kwamba kabla kesi haijatolewa lazima prosecutor aende kotini aeleze koti sababu za kutoa. Lazima ueleze sababu za kutoa. Ukieleza hizo sababu za kutoa, koti ikikubaliana ndio inatoa. Hakuna kesi mkuu wa mashtaka anatoa bila koti, hakuna hata moja. Nyingi hata tumejaribu kutoa wanakataa, koti inakataa, hii hautoi. So sio ati mkuu wa mashtaka anaamuka tu peke yake na anasema kesi inatoka. Kuna njia na nyingi zimekataliwa, kuna zile zimekubaliwa.
Kampuni mbalimbali za uuzaji wa chai.